Hali gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, kipindi hewani ni Kijiwe Movie na mimi ni Innocent Marandu, nitakuongozea jazi hili mwanzo hadi mwisho, na leo utakwenda kutazama series inayokwenda kwa jina la Mtoto wa Malaika. Kabla ya kwenda kuitazama series hii, tutakuwa na mgeni ambaye ni mwandishi wa series hii ya Mtoto wa Malaika. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Kwema.
Ai bwana, kwema kabisa kaka.
Bwana Mikidadi, jina la usanii unatumia Mikidadi Mbabe, si ndio hivyo?
Yeah. Miki Mbabe.
Katika series hii ya Malaika, na sitaki sana kuuliza maswali mengi, lakini nataka nirudi katika Mtoto Malaika.
Mtoto Malaika.
Wewe kama mwandishi ulifikiria nini kwanza kuita jina la Mtoto Malaika?
Mm. Bwana, kiukweli kutokana na mazingira fulani hivi ambaye ya story yenyewe ilivyokuja na jinsi idea ilivyokuja. Sawa eh? Nikajaribu kufikiria jina gani ambalo linaweza likakaa hapa. Nikafikiria, nikaskuti, nikaamua kuipa tu jina hiyo Mtoto Malaika. Hii Mtoto Malaika imetokana na ile movie yenyewe, story yenyewe inamhusu sana mtoto.
Ndio.
Yeah, ndio vitu kama hivyo.
Na wakati unaandika movie hii, ni vitu gani ambavyo ulivizingatia wakati unaiandika movie? Yaani kitu gani ambacho ulichokizingatia zaidi kabla story kukamilika?
Kikubwa nilichokuwa nakizingatia kabla ya story kuandika, kwanza kabisa nilikuwa nafanyia uchunguzi. Sawa, nilifanyia kwanza uchunguzi wa story yangu kabla sijaiandika.
Ndio.
Kwa sababu ile story kiukweli ni ya kichawi kichawi, kimeji kimeji kifulani hivi.
Okay.
Mambo ya miujiza miujiza fulani. Ni story fulani ya kibabe, ukiiangalia utaielewa. Ni ya kibabe kweli kweli, kwa sababu yule mtoto mdogo, sawa, anafanya miujiza.
Okay.
Kuna watu mitaani wanajaribu, kuna wengine wanamshutumu kwa vibaya, lakini kuna wengine wanamshukuru sana kwa sababu anawasaidia watu. Lakini vile vile yule dogo janja uwaga mara nyingi yeye, kwa mfano amemkuta mtu anaumwa au amepata labda tukio fulani, labda kifafa nini, kuna sini moja dogo moja anajipiga piga kwenye maji nini, anajipiga piga kwenye maji, yeye akafika akamshika tu kichwa hivi, ile kumshika tu kichwa hivi amepona. Yaani kwa hiyo ni story fulani ya kibabe sana, na ilivyokaa kaa inamhusu yule dogo janja ya kichawi moja kali sana. Yaani ukiingia YouTube I say utatamani iendelee.
Na swali langu jingine la kizushi zaidi, unajitofautisha vipi stori zako kati ya waandishi wengine na wewe Mikidadi Mbabe katika kuandika stori zako?
Yeah.
Yaani tofauti yako ipo wapi na waandishi wengine? Sababu waandishi wako wengi, kila mtu anaandika sasa hivi. Wewe stori zako unajitofautisha vipi na watu wengine?
Utofauti ambaye mimi nimeuleta kama ifuatavyo. Unajua stori nyingi sana za kibongo uwaga wanasemaga kwamba zinaisha vibaya, zinaisha vibaya.
Zinaisha vibaya, ndio ugonjwa.
Umeelewa eh? Mara jini anataka kuvuka barabara, anaangalia gari, anaangalia gari. Sasa mimi stori zangu kiukweli ninavyoandika stori, kwanza kabisa nikipata idea kichwani nafanya uchunguzi. Sawa, nafanya uchunguzi wa hii stori yangu. Je, ni kweli haya mambo yapo? Nikiona majibu sipati, naenda kuwauliza. Namuuliza mtu swali kulingana na nini, na ile story inataka nini. Lakini hawezi kujua mimi nauliza kwa sababu gani. Sawa, naweza nikaja kuulizia kitu fulani. Sawa, kama tumezoeana hivi nakuulizia kitu fulani. Wewe hujui mimi nimekuuliza kwa nini. Lakini kuna siku moja utaona kwenye story. Ile yote natafuta nini? Utofauti. Kwa hiyo cha kwanza kabisa story zangu zinamalizika vizuri.
Mwisho ni mzuri.
Yaani mwisho wake ni mzuri. Lakini pia kuna uandishi tofauti tofauti. Kuna mwanzo, kati, mwisho.
Ndio.
Kuna wengine wanaanza kati, mwanzo, mwisho.
Ndio.
Ni ujanja wako tu unaandika vipi story iwe kali. Sawa? Kwa hiyo mimi kiukweli naandika story ambayo ya msisimko sana, lakini pia na experience ya kubwa sana ya miaka mingi.
Okay, sawa.
Yeah, yeah.
Na tukirudi, nyinyi kama Mibwa Film mnapatikana wapi?
Yeah. Sisi tunapatikana Mbagala. Ukifika Mbagala maeneo ya Kokoto pale kuna kundi letu pale. Japokuwa ni changa kidogo, lakini naweza nikasema kubwa kwa sababu tuna filamu za kutosha. Sawa eh? Japokuwa bado ndo vile tena, si unajua sisi wachanga bado hazifahamiki sana, ndo kwanza hivi tunazitambulisha, lakini tuna filamu nyingi sana. Lakini filamu zetu pia kuzipata unaweza kuingia YouTube ukaandika Mibwa TV, t-shirt zetu ndo hizi
Okay. Aha, zikaja na filamu tukaziangalia.
unaziona. Ukiandika tu Mibwa TV unaziona.
Okay.
Ya, ukisubscribe utakuwa mwanafamilia, unapata movie pale.
Sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa Channel 10 Plus, kipindi hewani ni Kijiwe Movie na mimi ni Innocent Marandu na uza wako ambaye nakupitisha katika filamu mbalimbali. Leo tuko na mwandishi wa filamu ya Mtoto wa Malaika. Hii ni series ambayo inaruka pale YouTube na vile vile utapata nafasi ya kuitazama. Kama umetokea kuipenda, basi utakwenda kuitazama filamu hii Na utapata kujifunza na utapata kuona ubunifu wa hali ya juu kutoka kwa mwandishi huyu. Na tuchukue mapumziko kidogo, tukirudi tutakuwa na director ambaye alidirect hii filamu au hii tamthilia ya Mtoto Malaika.
Kijiwe.
Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, kama kawaida kipindi hewani ni Kijiwe Movie, na kama nilivyokuambia tunakwenda mapumziko, tumerejea sasa. Tupo na director wa filamu hii anajulikana kwa jina la Salim Mbonde. Karibu sana Salim Mbonde. Aya, okay. Na mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Movie, kama kawaida nilikuahidi tukienda mapumziko, tukirejea tutakuwa na director wa tamthilia hii ya Mtoto wa Malaika, si ndio hivyo eh?
Ndio, bila shaka ni Mtoto Malaika.
Au ni Mtoto Malaika? Mtoto Malaika. Naam, Salim Mbonde, karibu sana. Nataka kujua wewe kama director katika tamthilia hii ya Mtoto Malaika, si ndio hivyo? Ni ugumu gani ambao uliupata ulipopewa hii kazi ya kudirect hii tamthilia?
Ugumu upo, lakini pia siwezi nikasema ugumu kwa sababu ni kazi yangu, alafu pia ni kazi ninayoipenda. Kwa hiyo ugumu upo, changamoto zipo, hasa kabisa ukija kuangalia huyo ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo kukaa ili umwelekeze apite unavyotaka wewe ni jukumu zito, lakini pia sijaona kwamba ni ugumu sana kwa sababu ni kazi yangu. Kwa hiyo nimepambana na kazi kweli imesimama, kazi nzuri, kazi mzuri na kazi watu wameipenda sana.
Ukiwa kama director unayechipukia, maanake kazi hii inaweza ikawa ni kazi zako tatu, mbili, hata moja, hata yani ni kati ya kazi zako ambazo unaweza katika rekodi yako.
Ndio.
Ni unajifunza nini kwa wale madirector ambao walitangulia?
Najifunza vingi sana. Unajua, unamkuta mtu anafanya, anasimama. Unamkuta mtu anafanya, anasimama na unamuona kweli huyu mtu anafanya. Kwa hiyo na wewe lazima ujiongeze. Ili ujue zaidi, inabidi ujue wakubwa wanafanya nini. Ukigundua wakubwa wanafanya nini, basi na wewe unajua cha kukifanya.
Sawa, tukitoa hiyo, ni ugumu kiasi gani wewe kama director ambao uliopata kutoka kwa wasanii wako? Yaani kuna ugumu kiasi gani ambao uliopata kutoka kwa wasanii wako? Vuta ni kuvute zile. Ni ugumu gani ambao uliopata ukiwa location?
Unajua ni changamoto sana. Kwa kweli ni changamoto. Unajua kuna muda unaweza ukawaambia vijana kaeni, tulieni ili tufanye kazi mzuri, lakini pia wakawa hawakusikilizi, lakini wanazurura zurura.
Wanazurura tu.
Hivyo inatokea yani kwamba mtu unamwelekeza, unamwambia bwana hii kazi mimi nataka ufanye hivi, mtu anakusumbua, mnarudia kazi mara 4 mara 5. Mtu unamwambia bwana fika muda wa mazoezi, fika mapema ili nikuelekeze, lakini unakuta muda unaofika na muda wa mazoezi unakuwa mdogo. Mwisho wa siku mkifika location kule unaanza kumwelekeza tena, mwisho wa siku unatumia muda mkubwa. Lakini yote kwa yote ndio hivyo, Mungu anasaidia na watu wanaelewa, kwa sababu nishakuwa director.
Okay.
Kwa sababu ukishakuwa director ndio unategemewa sasa ili kazi ionekane, wewe ndio jicho lako la kwanza. Kila mtu anaangalia director kafanya nini katika kazi hii.
Kafanya nini?
Kwa hiyo
Ndio. Katika uongozaji wako wa hii tamthilia ya Mtoto Malaika, ni sini gani ilikuwa ngumu kuliko sini zote katika tamthilia hii? Sini gani? Ng'amua, sini gani?
Sini bwana zipo, sini zipo.
Utoisahau.
Unajua hii story, huyu aliyeandika story alikuwa yuko makini sana na kuandika. Yaani unajua kitu alichonipa changamoto, kila sini aliyoniandikia mule hadi mimi mwenyewe nikawa naogopa sasa. Kwa sababu hili ni story la kutisha. Unajua nikawa namwambia, unajua hii story hii utafanya mimi nikiangalia mimi mwenyewe nihisi kizunguzungu. Lakini naikumbuka sini moja, kuna sini moja tulishutia kwenye nyumba moja hivi. Ile sini tulienda tuliomba nyumba. Tukaomba nyumba vizuri. Tumemkuta mtu pale amekaa, tukamwambia bwana, sisi tuna shida ya location hapa. Akatukubalia vizuri tu.
Lakini badala ya kutukubalia tukaanza kazi, tunataka tupige sasa zile shoti za watu. Unajua? Mara ghafla kaja mzee, kaja anawaka juu juu.
Taki.
Mimi ndo mwenye nyumba na mimi hii ndo nyumba yangu, kwa nini mfanye hiki kitu? Sasa watu wote, kwa hiyo wengine sasa wanaanza wajaomba, wajaomba.
Aibu.
Unajua hiyo sini baba ilinipa mtihani sana.
Naam, mtazamaji wa Channel 10 Plus, kipindi hewani ni Kijiwe Movie. Huyu ni director anazungumzia ugumu wanaokutana nao location wanapokuwa wanaandaa kazi za nyumbani. Changamoto nyingi kama hivyo kufukuzwa location na mambo mengine mengi ambayo yanatokea. Kazi zetu za nyumbani mpaka zisogee zinahitaji ushikamano wa hali ya juu. Tupendane kwa sababu wakati mwingine upendo pia ukipotea hata kazi zetu haziwezi kwenda sawa. Kwa tupendane, kwenda kwamba location tuwasupport vijana wetu. Tuwaombee nao wafike mbali. Sisi tunawasifia wale wa juu pia. Tuwasifie hata wa kwetu. Yaani farijika kwamba ile nyumba ni ya kwangu. Lile shamba ni la kwangu, niliwapa mabwana. Na leo hii unakiona kitu hicho kwenye TV. Unatakiwa wewe mwenyewe ufurahie matunda ya vijana wanaochipukia. Bwana director, mimi nataka nifunge na wewe tu kitu kimoja. Katika tamthilia hii unaiona wapi hii tamthilia? Yaani unaiona kwa kiwango gani tamthilia ikiwa inaenda? Mapokeo yake yani itakavyokwenda mbali ni kwa kiwango gani unaiona hii tamthilia?
Tamthilia ni mzuri. Ni mzuri na ni tamu sana. Yote kwa yote niseme niwaachie wenyewe kwa sababu wanasema kizuri usikisifie sana.
Wacha watu watazame.
Wacha watu watazame.
Okay.
Acha watu waone kwamba na sisi tuko na tunahitaji mapinduzi. Kwa hiyo lazima tuoneshe mapinduzi.
Sawa sawa. Na mnapatikana wapi? Yaani najua mnapatikana Mbagala. Namba za simu mtu akitaka kuwapata kwa ajili ya kufanya na nyinyi kazi za filamu, mtu kuja kujiunga kwenye kundi lenu, kusogeza mbele jahazi hili la sanaa. Namba za simu.
Sawa sawa. Namba za simu, namba zangu za simu na 06 76 72 23 64.
Taratibu.
Hizo ni namba zangu za Tigo, muda wote niko hewani.
Rudia tena.
06 76 72 23 64.
Okay, asante sana. Yes, mtazamaji wa Channel 10 Plus, kama kawaida kipindi hewani ni Kijiwe Movie, na sasa tunapata nafasi ya kwenda kuitazama tamthilia hii ya Mtoto Malaika. Twende tukatazame vipande hivi vya tamthilia hii, na mimi wakati tunatazama hii tamthilia sina la ziada, ninakuaga na kutakia usiku mwema.
Ndio. Naona chupa. Ndio. Naonyesha sona. Tuonyeshe.
Mke wangu, haya maisha ambayo ya kimaskini sisi tunayoishi, sisi sio binadamu wa kwanza kuishi maisha magumu kama haya. Walishaishi mababu na mababu na mababu huko nyuma. Ni maisha ambayo kikubwa sisi kinahitaji tu uvumilivu. Lakini pointi yetu kubwa sisi inatakiwa ni kumuomba Mungu, kusali kwa uchungu, tutaishi kama wazungu.
Kikubwa tusikate tamaa. Kuna vitu vingi sana vya kukata. Bora ukate mguu lakini sio kukata tamaa.
Ni kweli mume wangu, lakini anachosha. Unajua kama anachosha.
Kuna vingi sana vinavyochosha lakini sio maisha. Unajua kunivumilia japo tuna kunguni. Ah, Malaika.
Maana
Mke wangu, unazijua hizi hela?
hapana, mimi sifahamu chochote kuhusu hizo pesa.
We Malaika, hizo pesa umpata wapi?
Mimi ni mkuu wa malaika.
Sikiliza bwana. Ukuu wa Malaika, hilo Malaika nimekupa tu mimi mwanangu nakupenda, hilo jina tu Malaika. Mimi naulizia hizi pesa.
Nimesema mimi ni mkuu wa malaika.
Mke wangu, hebu muulizie kwanza mwanetu huyu. Mimi naona kama nielewi.
We Malaika, sio umeanza kuiba hela kwa watu, umesikia wewe? Na ndio maana mimi nakukatazaga usiende kucheza kwenye majumba ya watu. Nakataa hayo. Umepata wapi hizo pesa?
Hebu kwanza hivi. Alafu ni nyingi kweli kweli.
Ha.
Alafu angalia hizi pesa nyingi kabisa za kutosha hizi. Sasa leo iwe siku ya kwanza kunywa supu.
20,000 mume wangu.
Lakini mambo ya wizi sitaki. Mwanangu una akili sana, nakupenda sana. Amelisi kwa babake huyu, ana akili sana.
Ha.
Kichwa cha mzee Magubika hiki.
Oya, mimi kwani hapa nimewambia mfike saa ngapi? Na saizi saa ngapi?
Oa, mnapiga piga makelele. Sasa wewe ungepataje la sigara kuna ongea ongea.
Oya, sikia ni wapange au sio? Nyinyi mnadevela, nyinyi mnayumba. Nyinyi mnayumba. Tunaleteana habari gani sasa?
Wasikiliza wewe nikwambie. Nyumbani kuna vitu kibao ya kufanya, unabidi ukafanye usafi, usipande pande tu kijiweni uje ukae usikilizie. Kwa hiyo unataka tukae vipi? Tukae kae tu ndio mida yenyewe.
Oa, oa, oa.
Chelewa chelewa. Kila siku watu kuchelewa chelewa. Oya, uso mweku.
Msimbazi yule pale babu.
Oya, weka chali. Hebu jivute kwanza, jivute, jisogeze. Hapo jizungushe hivi. Oya, sikia balia. Oya, mpe hela yake. Achukue hela dogo. Chukua hela mtoto dogo anatembea tembea na hela asubuhi saa tujakula. Oya, oya. Oya, sikia. Nenda kabali yao, nakuamini jembe langu, nenda. Nenda kamalize.
Hela hii muhimu sana hii.
Chukua mweku. Wewe.
Malaika mwanangu.
Beba.
Hivi mara ya mwisho darasani mlisoma nini?
Hisabati.
Hisabati? Ah, hilo somo hilo zamani sisi tulikuwa naita mase. Lakini kipindi kile enzi za ukoloni tulikuwa naishia la 4. Lakini saa hizi nyinyi mnafika hadi la 7 huko. Hata Kiingereza chetu sisi tuliyosoma kipindi cha ukoloni kiko vizuri. Tofauti na saa hizi. Unafundishwa na wazungu, unafundishwa na wakoloni. Ah, karibu bwana.
Asante sana.
Karibu bwana. Salama.
Asante. Malaika mama. Kwema. Marhaba, jambo.
Ah, mnajuana? Maana ni sura ngeni kabisa, sijawahi kuona. Karibu.
Unajua penye wengi huwa pana mengi. Na siku zote mtu mzima huwa anatumia akili na busara kabla hajafanya maamuzi. Kwa na imani sijapotea sana kufika katika mji huu.
Ah, lakini sijakufahamu ndugu. Si unajua tena sija kwa polisi tena.
Ni kweli mimi sio mwenyeji sana katika macho yenu. Lakini pia mimi sio mgeni sana maeneo haya. Na awali ya yote ni kwamba sina makuu sana ya kuongea na nyinyi, lakini zaidi nilikuwa na shida na Malaika. Malaika mama, asante sana. Nashukuru sana. Umeniheshimisha mno. Hakika tukio ulilofanya nashindwa nikulipe nini. Na moja kati ya vitu ambavyo vinanipa matumaini ni kwamba toka siku ile lile tukio halijawahi kujitokeza tena, kitu ambacho kinanifanya nikushukuru mno. Sawa mama. Na naomba nikuachie hii ikusaidie katika majukumu madogo madogo. Okay. Usitaki kusema asante, zaidi ya mimi ndio mwenye kusema asante kwa sababu wewe ndio umenisaidia mimi. Na unasoma mama? Unasoma? Okay, imekuwa ni vizuri. Sasa kwa sababu unasoma, naomba nikuahidi kitu kimoja kwamba nitakuletea zawadi nzuri zaidi ya hiyo. Sawa mama? Haya, nashukuru sana. Asante sana. Haya, sasa mzee mwenzangu, mimi naomba niwaache. Nadhani kwa wakati mwingine tutaonana tena. Mama.
Lakini sijakufahamu, hujajitambulisha vizuri ndugu yangu. Nashinda kuelewa.
Tutajuana kwa wakati mwingine. Malaika, nashukuru sana.
Unajua mimi sielewi kabisa. Alafu huyu au bangi amekosea nyumba nini? Lakini sio amekosea nyumba. Mbona anamtaja malaika? Unajua mwanzoni mimi nilifahamu kwamba atakuwa amekosea nyumba au amefananisha mtoto. Lakini amemtaja malaika na huyu kweli malaika na ametoa 10,000. Nikataka niipokee mimi sasa pale. Picha linaanza. Nilipotaka niipokee mimi nikakuta mkono umekata kona sasa. Anaenda ku unajua iliniuma kidogo lakini kaamua kutulia. Ila sasa alinikata sauti pale aliposema tulieni nataka niongee na malaika. Nikasema hapa sasa nimeikosa 10,000.
Wewe tena mume wangu.
Lakini inanishangaza kidogo. Huyu kikojozi huyu anamsaidia mtu mzima na akili zake. Huyu kikojozi wetu huyu ana msaada gani huyu? We malaika wewe. We yule unamjua, mmejuana vipi? Unajua ameongea sana. Amejaribu kumnyanyua kweli kweli, yani kumkuza, kumpromote wazungu wanasema. Yaani bado hata sielewi. Naona kama nililala nilikuwa
Niambie cheupe.
Hapo sawa mganga, tayari nishakuelewa.
Sawa.
Nitafanya kazi.
Ndio. Sura yako nzuri sana, lakini nikikutazama una roho ya kiume.
Asante mtaalamu.
Aya. Karibu.
Asante, asante dokta.
Kama wewe, futa kwanza vidole yako. Ndio, ndio.
Salama, salama.
Unaonaje? Salama sio salama?
Sasa mganga Ndala Ndefu, mimi nina shida.
Ndio.
Tatizo ambalo limenileta hapa kutokana na shida ambayo naipata.
Ndio.
Nina matatizo kweli kweli, ndio maana mimi nimekuja hapa kwa kuwa wewe jina lako ni kubwa na una uwezo wa kutatua matatizo ya watu wengi sana. Kwa hiyo shida yangu kubwa mimi kutokana na yule mwanangu yule kipenzi Malaika, anaitwa Malaika mdogo mdogo hivi. Mjanja mjanja mjanja. Huyo mtoto kiukweli wanamshutumu.
Kama wewe.
Naomba unisaidie.
Kama nimekwambia.
Tatizo mimi silijui.
Haunisikii.
Tatizo mimi silijui.
Haunisikii. Eti tatizo ulijui?
Mimi silijui.
Unalijua?
Silijui mimi mganga.
Unalijua wewe?
Silijui kweli kabisa, mimi silijui. Mimi tatizo silijui, ndio maana nimekuja kupata suluhisho kwako mganga. Naomba unisaidie.
Acha upuuzi. Angalia ile.
Ah, zile. Hizi za kuvaa humu.
Yes.
Hizi si uwaga wanapigania hizi.
Wateja kama nyinyi wapuzi wapuzi.
Za nini sasa?
Za nini hujui?
Ha,
Unataka ninyanyuke?
Ha, unataka kunipiga?
Potea mpuzi. Koti lile.
Ah.
Baba, kwani ulienda kwa mganga?
We umejuaje? We umejuaje kama nimeenda kwa mganga?
Kwa sababu mimi ni mkuu wa malaika.
Mimi ni mkuu wa malaika? Sasa inahusiana nini na swali langu? Nakuuliza wewe umejuaje kama nimeenda kwa mganga? Alafu kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya watu wazima? Mambo ya watu wazima wewe unayatolea macho, tatizo nini? Mtoto mdogo baada ujihusishe na elimu, wewe unajihusisha na mambo yasiyokuhusu. Umejuaje kama nimeenda kwa mganga?
Nimekwambia mimi ni mkuu wa malaika.
Sikiliza, ukuu wa malaika hilo ni jina tu nimekupa mimi. Wewe malaika mwanangu, angel Kiingereza angel. Sasa wewe una kazi ya kufuatilia mambo ya watu wazima, inakuhusu nini?
Baba, usiniongopee.
Hebu nitokea. Wewe unanivuruga kabisa. Mimi sasa wewe kwanza ulikuwa wapi? Au ulikuwa unanifuata nyuma nyuma wewe? Lakini haiwezekani.
Nimewaita hapa, kuna tatizo kubwa limetokea katika kilinge chetu. Kuna dharura imetokea haraka mno. Tunahitaji damu ya kafara haraka kwa haraka mno.
Sako, tumekusikia.
Bila kufanya hivyo kila kitu kitaharibika.
Nataka mfanye nini mkakatu?
Wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa malaika.
Malaika?
Na hicho kitu mnachokifanya hamtafanikiwa.